Sadakta, wiki imekuwa ndefu na yake marefu. Mtazamaji, ni kwamba uchaguzi wa LSK ulifanyika hii leo na mawakili kote nchini wanawachagua wawakilishi wao. Kiti cha urais vilevile cha LSK kiliwavutia wawakilishi watatu. Haya, kuu la pili la siku ni kwamba baada ya kufutwa kazi ya ukatibu mkuu na kurejeshwa na koti, Edwin Sifuna alianza kuzunguka huku na kule kunadi sera zake. Itakuwaje akifika Kakamega? La tatu, mtazamaji, kuu wiki hii ni kwamba Sakaja aliipa serikali kuu mamlaka ya Nairobi. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hatimaye ameamua kuipa serikali ya Rais William Ruto baadhi ya majukumu makuu ya jiji. Alikosolewa vikali, aligonga ndipo ama aligongwa nje? Haya, hili ni la nne. Kuu zaidi ni kwamba Wakenya zaidi ya milioni 3, mtazamaji, wanakabiliwa na baa la njaa kaskazini mashariki mwa nchi wakiwa wameguswa pabaya na huo ukame jamani. Mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba hii leo sasa tutazama ndani ya lile la ODM kuangalia huu mpasuko umeletwa na nini ndani ya chama hichi. Na studioni kama alivyotaja mwenzangu Frederick Mwitiriri, tuko na Reuben Ndolo aliyekuwa mbunge wa Makadara, vile vile tuko na Eric Wamumbi mbunge wa Mathira kule Nyeri. Mimi naitwa Lofty Matambo, mwenzangu Frederick Mwitiriri upande wa pili. Tuko hapa kuzama, kuzuka, kubabadua kunani ndani ya chungu aliyogeuka kwa chachu. Saa ngapi? Dakika 24 zimekatika baada ya saa 1. Mduara unaanza sasa.
If you have a problem believing in your nation, don't look for somebody to blame. Go to the mirror. That is the person to blame.
Those who want to pull us backwards, we tell them, oh, no. Those who want to pull us backwards, we tell them what? No.
Mwelekezi wetu mtayarishi Jackie, kulikuwa na lazima kuweka hii sauti. Aya, mnawaambiaje wale ambao wanataka kuvuta chama cha ODM nyuma? Mnawaambia
Kwanza
unajua yule aliyezungumza ni mwana Linda Ground. Reuben Ndolo ni mwana Linda Mwananchi cha Edwin Sifuna. Kwa hivyo hawezi tamka ile ng'oo, manake si yao. Unawaambiaje Bwana Oburu Oginga? Bwana Ndolo, karibuni sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Naam.
Mwaka huu sisi kama wana ODM, hata kama tulimpoteza kiongozi wetu, alikuwa na majina mengi sana.
Naam.
Sisi wakati wetu tunamuita Jacom, vijana Tinga, vijana wadogo wakamuita Baba.
Tinga.
Unasikia wale machipukizi majenzi. Yeye amefanya mambo makubwa sana katika nchi ya Kenya. Tukisema tu ukweli, yeye katika ODM amefanya Kenya ikue katika hali ambayo kila mtu anajua kwamba aliumia kwa sababu ya Wakenya. Hata nyinyi hapa katika Nation mlikuwa mnaumia, lakini yeye mwenyewe mkikumbuka alikuwa anatetea wanahabari. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, Mungu amempenda. Ha? Kwa hiyo katuachia ODM ambayo tulianza naye, na sisi hiyo ODM hatutakubali tena ipasuke. Mwenye kutaka kupasua, nani anaipasua?
Ishapasuka tayari. Kwa hivyo ni kama mshakubali.
Sisi nani ataipasua? Sisi wale tuko pale, umesema ambao tuko pale ndio wenye ODM.
Linda Wananchi.
Linda Wananchi. Na ndio tuko na watu. Unasikia? Hatutakubali ODM watu wengine waipasue kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo. Hizo tamaa ndogo ndogo wanakimbia kimbia huko kutafuta maslahi, kusema sisi hapa tunataka hivi na hawaja onana na watu wote katika ODM, hawajaweka msikilizano vizuri, wanakimbia kimbia tu. Unasikia? Wacha wakimbie, lakini mwisho wao huko. Umeona?
Bwana Ndolo, wacha kidogo tulete ufunguzi. Mheshimiwa Eric, Waswahili wanasema mpenda chongo huita kengeza. ODM wana chongo, kwa hivyo wanasema hakuna mpasuko. Wewe uko nje, Unaona chongo ama ni kengeza ODM iko sawa sawa?
Asante sana Lofty Matambo na Fred kwa kutukaribisha katika mduara, tuje tuongee maneno yanayohusu nchi yetu, vyama, siasa na maendeleo.
Naam.
Mimi kwanza ni mwanachama wa UDA. Kwa hivyo ile mambo mingi ambayo najua ni ya chama changu ambayo ni chama tawala, chama cha UDA.
Ehe.
Lakini nimekuwa nikifuatilia maneno ambayo yanaendelea katika chama cha ODM, chama ambacho ni chama kubwa. Mimi vile naonelea ni ile tunaita kwa lugha ya Kimombo siblings rivalry. Ni ile watoto after baba ameondoka na tunaendelea kuombea roho yake ipumzike. Hata kwa boma tunaonanga baba akiondoka, watoto iko vita kidogo kidogo hapa na pale, na hiyo ni kawaida kwa boma, kwa chama, baba amepumzika. So hii ni siblings rivalry kidogo ambayo inakuja kwa muda, alafu ita settle down wakati wake. So nikiangalia nikiwa nje naona ni ile tu watoto wanataka mimi huu, mimi ndio first born, mimi ndio baba alikuwa anapenda sana, au baba aliniambia tufanye hivi, mtoto mwingine anasema baba alisema tufanye hivi. Hiyo yote itakuja kusettle kwa sababu ukiangalia 2020 ama 2021 kulikuwa na handshake ama kulikuwa na kuja pamoja kwa chama ya ODM na chama cha Jubilee wakati tulikuwa tunaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam.
Hii maneno tunaona saa hii haikuwa, lakini kulikuwa na handshake. Na kwa hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta hawakupewa hata kiti moja. Saa hii chama cha ODM kimepewa mawaziri, kimepewa ma PSs, kimepewa vyeo katika serikali. So mambo ambayo tunaona kwa ODM si mambo ambayo inahusiana na serikali ama na chama cha UDA, ni kwa sababu baba amelala. Ni ile tu ya kawaida, watoto wanasema oh, mimi ndio first born, mimi ndio nani, mimi ndio nani. Kwa muda hiyo mambo yote itatulia.
Lakini kinara wenu wa chama anakula sahani moja na viongozi wa ODM. Kwa hivyo ukisema haihusiani kabisa na UDA si kweli. Naam.
Kama vile Lofty Uhuru Kenyatta, rais wa nne, alikula sahani moja na kiongozi wa chama cha ODM kutoka 2020 mpaka 2022. Hii maneno ambayo tunaiona saa hii haikuwa, kulikuwa na handshake?
Unahisi Ruto amehusika kwa huu mpasuko unaonekana Rais William Ruto?
Hapana, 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 hapana. Kwa sababu kama ingekuwa mpasuko wakati huo wangesema pia kuna baadhi ya viongozi wangejitokeza kwa ODM waseme sisi hatutaki na tunaondoka na tunaenda njia zetu.
Wamumbi, wacha nikuulize.
Kwa nini? Wacha nimalize. Kwa nini wakati huo wa Rais Uhuru Kenyatta, wakati kulikuwa na handshake, hatukuona viongozi wanajiita Linda Wananchi na wengine wanajiita Linda Ground? Wote walikaa pamoja, wote walikaa pamoja wakalinda kura.
Walikuwa wanalinda kura wote.
So kwa saa hii baba amelala, ndio unaona siblings rivalry. Mheshimiwa Ndolo anakuja anasema oh, mimi ndio mtoto wa kwanza. Sifuna anasema hapana, mimi ndio Sifuna. Ule mwingine kiongozi wa chama anasema tunataka power. So ni siblings rivalry.
Acha nimuulize Ndolo, sababu uko hapa nasi na kuna mkutano ambao uliitishwa juzi na Sifuna, nikamwona Osotsi pale, nikamwona James Orengo pale akizungumza wakati ambapo katibu alitimuliwa. Na
Hata Winnie Odinga alikuwepo.
yalitoka maneno yake naibu mwenyekiti wa chama cha ODM akisema kwamba Rais William Ruto, James Orengo pia gavana, akasema kwamba Rais William Ruto moja kwa moja anahusika na kusambaratika kwa ODM na anamfukuza Sifuna. Yadhibitisha haya maneno
Unajua, kufuatana na wazungu wanasema intelligence yetu, ujasusi wetu.
Ujasusi.
Kwanza ule mkutano wa NEC uliitishwa kwa sababu ya minajili ya kuona kama watataka kumpatia adhabu Secretary General Sifuna, kwa sababu party leader Oburu aliita deputy party leader wake Osotsi, na yeye Osotsi akasema mimi siwezi kuja peke yangu, lazima nije na nani?
Sifuna
Na Sifuna katibu.
Katibu.
Kwa hiyo kwenda kule Oburu sio kwamba mimi namlaumu, unajua kwa hivi sasa ameshikwa mateka na wale wahuni.
na nani?
Wahuni ni akina nani hawa?
Wahuni hao unaona ndio wanaongea ongea wakina Wajuneti hao nani yule Wanga, wahuni tu wale.
Kwa sababu ukifikiria wewe, wao wanakimbia kimbia huko kumpatia yule mzee ile pressure ya kuweza kuona kwamba wao wanajipendekeza kwa president Ruto.
So wakaitwa mkutano.
Wakaitwa mkutano na yule bwana Junet naye akaja katika ule mkutano bila kukaribishwa. Unasikia bwana? Sasa sisi hatukutaka mambo mengi kwa sababu unajua wakati mzee, unajua hatutaki kuzungumza sana, mzee alishatuacha.
Naam.
Wakati nyinyi wenyewe mko na huo nani, alisema ODM lazima watatoa presidential candidate.
Aha.
Lakini kwa sababu hawa jamaa walimpatia pressure hata mzee wakati akiwa pale. Mimi nakwambia wallahi, kitu ambacho kinatokea saizi sio kwamba Raila alikuwa na habari hawa watu wapewe waziri na nini na nini. Walienda kivyao huko nyuma nyuma kujitafutia, wakati wameshajua kwamba labda Ruto ana wasiwasi wakati ule.
Kujitafutia.
Unaona kina Junet, ngoja baba alikuwa tayari ameshaona, hakutaka kwa sababu yeye alikuwa anataka amani kutoka wakati ule.
Mbona baba angesema waondoke basi?
Hakutaka mambo mengi.
Wamumbi anacheka ni kama hakubaliani na wewe.
Umesikia? Yeye lazima hawezi kubaliana na mimi kwa sababu mimi namwambia ukweli wa mambo. Hawa watu
Unasema Raila Odinga hakukubali John Mbadi aingie pale, Wycliffe Oparanya aingie pale, Ali Hassan Joho aingie pale.
Hassan Joho.
nakwambia haki hakukubali.
Acha kusema haki.
Walienda kwa sababu wao walikuwa na wanafanya nini? Wao walikuwa na kama vile wazungu wanasema blackmail.
Wacha tumsikie serikali. Wasemaje serikali sababu iko hapa.
Umesikia bwana? Umesikia bwana? Sasa tamaa yao ya hiyo michuzi ndio maana walifuata michuzi, kwani walifuata nini?
Walifata michuzi. Mheshimiwa Wamumbi unasemaje?
Mliwapa mchuzi kweli kweli.
Mimi nikiangalia Mheshimiwa Reuben Ndolo naona ni mzee ambaye nafaa kupea heshima, lakini wakati anaongea mambo ambayo sio ya kweli, naona si vizuri, kwa sababu ni vizuri tuongee ukweli. Kwa nini mheshimiwa na wenzako hamkutokea mseme baba Raila Odinga ameshikwa mateka? Kwa nini? Kwa nini hamkusema wakati baba alikuwa hai? Na Mungu aendelee kupumzisha roho yake. Wewe umesema Oburu Odinga ameshikwa mateka. Oburu Odinga anaendeleza vile baba alikuwa anafanya.
Ni vipi hivyo?
Vile kwa baba aliacha broad based. Hakuna tofauti Oburu Odinga amefanya. Ameendeleza tu hiyo broad based. Kwa nini hamkutokea mseme Raila ameshikwa mateka? Ya pili, amesema Baba Raila Odinga alisema ODM itakuwa na presidential candidate. Fair enough. Mimi nataka niulize Reuben Ndolo, 2022 nani alikuwa presidential candidate wa chama cha Jubilee? Ni nani? Nani alikuwa presidential candidate wa chama cha Jubilee?
Raila Odinga ukisema
Alikuwa Raila Odinga. Nani alikuambia baba hakumaanisha presidential candidate wa wana ODM atakuwa William Ruto? Kwa sababu Raila Odinga hakuwa mwanachama wa Jubilee, lakini presidential candidate wa wanachama ama wa muungano wakiwepo wana Jubilee alikuwa baba Raila Odinga.
Wa muungano, naam, ambao Jubilee ilikuwa ndani, Azimio, naam.
Wakati baba alitamuka akasema ODM itakuwa presidential candidate, kwani William Ruto hawezi kuwa akiwa bado mwanachama na party leader? Sababu baba alikuwa ngoja, kwa sababu baba alikuwa mwanachama na party leader wa ODM, lakini wana Jubilee walikuwa wanasema presidential candidate wao ni baba.
Lakini hakusema muungano, alitaja ODM.
So na wewe unajuaje kama baba hakumaanisha sisi presidential candidate wetu atakuwa William Ruto? So tuache, na ndio nakwambia hii maneno imekuja wakati mzee amepumzika. Kama wangekuwa genuine wangeongea baba akiwa uhai. So ndio nakwambia hii ni siblings rivalry, ni watoto wajilaumu wenyewe, lakini watasettle down.
Wajilaumu wenyewe.
Hii itakuja kutulia, watatulia waone, baba alisema tuendelee namna hii, basi tuendelee namna hii.
Nimuulize Ndolo hili swali.
Naam.
Baba si mara moja ama mbili alisema amempa Rais William Ruto experts. Sasa ukisema kwamba wale walijipeleka, baba alikuwa anamaanisha nini akisema amempa rais experts?
Walijipeleka wataalamu.
Unajua nimezungumza nikakwambia kwamba kulikuwa na blackmail, ama sikusema hivyo?
Umesema kushikwa mateka.
Alishikwa mateka, mwisho akaona tu awache akubali.
Unasikia bwana? Lakini kiroho mwenyewe hakuwepo.
Hakuwepo.
Ndio maana pale mwisho manzoni alizungumza kitu gani bwana? Mna hiyo clip hapa. Alisema nani amekwambia kama ODM hatutakuwa na presidential? Si aliuliza nani alikwambia?
Aliuliza.
Kwa hiyo hata wale walivyokwenda kule yeye hakuwako. Walijipeleka tu vile, walianza kuchokora chokora hapo ndani ndani, wakajitafutia. Nimekwambia wahuni wale. Lakini sisi saizi tumekaa na msimamo, na msimamo kwamba saizi tuna vijana.
Msimamo ni upi Bwana Ndolo?
Umesikia bwana? Tuna vijana kama kina Sifuna, tuna vijana kama kina Babu Owino, tuna mtu kama Orengo katika saizi katika ODM.
Babu.
Wewe mwenyewe fikiria, niangalizie hapo katika wote wale. James Orengo, kuna kiongozi mwingine saizi ambaye ametetea Kenya kuliko James Orengo amebaki. Wengine utanipatia nipatie mmoja. Kwa hiyo sisi tuko pale kutetea wananchi. Na hii ndio maana tumesema hatukatai. Wale wameenda huko sawa, fanyeni kazi, lakini sisi tutakuwa pale kutetea wananchi wetu, na katika kutetea wananchi wetu chama cha ODM ndio kitakuwa mstari wa mbele kuangalia ni nini wananchi saizi wanaumia.
Lakini chama, kiongozi wa chama anasema hata unaibu rais hamna haja nao.
Ala,
Alizungumza Bwana Oburu.
unaona sasa wewe mwenyewe kwa hiyo unakubaliana mimi kama ametekwa mateka.
Kwa hivyo ni kumaanisha ODM imeisha.
Unajua anaambiwa na nani? Wewe mwenyewe ndio wewe mwenyewe unakubaliana na mimi. Wale watu mzee Oburu akisimama tu hivi, wanaambia mzee kaa chini. Huku nyuma wanamshika ile koti yake. Umesikia bwana? Wewe waangalie sana wale, waangalie sana wale wako nyuma yake wale.
Naam.
Waangalie wanatafuta nini wale.
Lofty, mimi sikubaliani na Mheshimiwa Ruben Ndolo anaposema kwamba baba alishikwa mateka. Baba mmoja Ruben, baba ashikwa mateka.
Na je, Oburu?
Baba Raila Odinga Tinga.
Na Oburu?
Oburu ameshikwa.
Nono, goja, niko kwa baba alivyosema kwamba baba alikuwa blackmailed na hawa Oparanya, Bandi na wengine ambao wanafanya kazi na serikali. Sasa baba mwenye tunajua ametetea nchi kwa miaka mingi hata kabla nizaliwe, baba hakuwe blackmailed na Oparanya na Bandi hao? Ule baba tunajua, wacha kushusha sifa ya baba ule tunajua. Yule Raila tunajua ni Raila wakuwa alikuwa anasimama na msimamo. Na kisema ni hivi, kila mtu anatia ni hivi. Hakuna vile akina Bandi na Oparanya na Opiyo Wandayi wangekubaliana kufanya na serikali kama baba hajasema.
Haya.
Wanasema tuchukue mapumziko.
Na tumeuliza swali Fred, mtandaoni tunauliza, je, unahisi kwamba serikali ya Rais William Ruto Kenya Kwanza iko ndani ya mpasuko wa ODM? Inahusika, inafurahia? Je, serikali hii ndo kunguru ambayo inafurahia vita vya panzi? Panzi hapa ni pande mbili za ODM. Zungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii. Tukirudi tunaangazia jumbe zako mbili tatu. Pia piga simu, kuna nambari itawekewa pale kwenye kiwambo mubashara, uchangie popote ulipo, huu mduara ni wako. Usiende mbali.
Wanaamua sasa ni fujo tu. Hiyo ndio imebaki, wanasema sasa ni fujo tu. Wanasema mahali tutaenda watakuwa wanaingililia mikutano yetu.
Ikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache. Munanijua? Munanijua? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Ati yeye ndio
Ndio Sifuna anasema.
Ndio SG, Secretary General.
mheshimiwa, mnaogopa lile vuguvugu la hawa vijana Sifuna, Babu, Orengo, Ndolo, Osotsi na wengine? Mnaogopa kwamba hii ni nguvu ambayo inakuja kutetemesha serikali labda tukielekea kwenye kura mwaka 2027?
Mimi nilivyosema, mimi ni mwanachama wa ODM.
Naam, UDA.
Wa UDA.
UDA. Umeingia ODM.
Ama ushavuka sakafu.
Mimi ni mwanachama wa UDA.
Usije ukasikika.
Mimi ni mwanachama wa UDA.
Pale nyuma kuna picha ambayo inaonyesha UDA imeibeba
Yeah. Yeah, mimi ni mwanachama wa UDA.
Kwenye hurubaru.
Wilbaru.
Yale yanayoendelea katika chama cha ODM itatulia kwa muda.
Makosa makubwa sana.
Sio mambo ati iko na msingi. Kwa sababu ingekuwa na msingi, wacha nikwambie sababu umeniuliza swali.
Mko na hofu na ile vuguvugu mheshimiwa?
Ingekuwa na msingi, Sifuna angetoka baba akiwa hai. Sababu kama hangekubaliana na broad based, angetoka na aanze kufanya mikutano baba akiwa hai.
Sifuna hajatoka, amefukuzwa
No, hajafukuzwa, bado yeye ni mwanachama wa ODM.
baada ya kwenda kotini.
Pia sisi tulifukuza katibu mkuu wa chama cha UDA. Tulimfukuza Cleophas Malala wakati alianza kupora pesa ya chama na kufanya mambo mengine ambayo si mazuri.
Cleophas Malala. Hatujui hilo.
So Sifuna,
NTV haiwezi baini.
Haiwezi thibitisha.
hiyo ni mimi ndio nimesema sababu mimi ni mwanachama wa UDA. Sifuna hajafukuzwa kwenye chama ya ODM. Amepewa tu discipline kidogo kwa sababu ya kutoka nje ya makubaliano ya chama. Na nisikia wakisema chama ikikaa chini, ile Central Committee, wanaitanga Central Committee, ikubaliane. Wewe umeona mara ngapi Sifuna amekuja na karatasi kusoma msimamo wa chama?
Ila Wamumbi,
Mpaka hii mambo ya broad based, nani alikuwa anasoma?
lakini
Ni Sifuna anakuja anasoma na anadhibitisha kwamba huu ndio msimamo wa chama.
Ndio msimamo wao.
Wamumbi, ukisema aondoke, angetoka wakati huo wa Raila Odinga.
Ndio maana nasema
Alikuwa anabishana sana hata na Rais William Ruto wakati Raila Odinga alikuwa hai.
Hadi Raila akamtetea.
Na wakati ikabidi wakati mmoja Raila aende Kakamega na kusema kwamba kila mtu ana wajibu wa kusema, ukiwa na yako pia nawe.
wacha sasa Sifuna, wacha sasa Sifuna.
Mbona atoke?
Unaona mimi kuna mambo yanaweza fanyika kwa serikali na niseme hapana, tusifanye hivyo, tufanye hivi, kwa sababu criticizing your government is a way of helping your government, sio kwamba unachukia. So Sifuna kucriticize sio makosa, lakini kuondoka na kusema sasa ameacha, hiyo ndio unaonekana hii kumbe ni maneno ingine ulikuwa nayo. Sasa wacha yeye, mimi naweza sema hapana, wacha tusifanye hivi, wacha tufanye hivi. Kwa hivyo Sifuna kucriticize hata wakati baba alikuwa uhai sio makosa, lakini sasa
Kwa hivyo unaona
Mbona afukuzwe sasa hivi?
ile sasa amefukuzwa na viongozi wa ODM.
Aha.
Mimi si wa ODM.
kwa hivyo lengo
Wamesema ameenda kinyume na msimamo wa chama.
msimamo wa chama
Wacha nikwambie, kuna maneno Sifuna alikuwa anakuja anatangaza, anasoma yeye mwenyewe kama katibu mkuu wa chama cha ODM, si ni kweli?
ambao si ya chama.
Ya chama, baba akiwa amesimama hapo.
Naam.
Kwa nini wakati huo hakutoka? Kwa nini?
Hata sasa hajatoka mheshimiwa, ndio wanauliza unaona hawa vijana lengo lao ni nini kama si kuleta mvuguvugu kali?
Alitolewa katibu mkuu wakati alienda tofauti ama kinyume na msimamo wa chama. Hakutolewa tu ati sababu hivi hivi. Yeah.
Mzee, tafadhali tusizunguke.
Naam.
Mheshimiwa anatuzungusha. Unaona bwana? Engesema tu aende direct. Kwa nini saizi Sifuna vile umemuuliza amefukuzwa?
Amefukuzwa.
Kwa sababu unaona bwana, amekataa yale mambo ambayo yananyanyasa wananchi wa kawaida.
Mambo gani?
Kama gani?
Mengi sana, mambo ya kodi, mambo ya nini, mambo ya kupigwa watu matia gas, mambo ambayo watoto wameuawa, ambayo hatujafanya.
Hata nyinyi mlipigwa tear gas pale Mlolongo.
Wewe mwenyewe uliona, wewe uliona, umesikia bwana. Sasa yeye ingesema tu vile nimekuambia, sisi tulikuwa na intelligence ile wakati mkutano umeitwa na wakapeleka huo mkutano Mombasa. Wao kwanza wakati ule mkutano walisema hakuna haja Sifuna hatatolewa. Umesikia? Mpaka saa 8. Ilivyofika time hiyo, baadaye saa 9 Junet akapigiwa simu kutoka State House. Umesikia bwana? Akaambiwa nyinyi nimewapatia hiyo, kwani bado mnamweka huyo hapo? Basi nyinyi mtajua vile mtafanya mambo. Simu ilitoka State House, amepigiwa Junet, na hiyo intelligence tulipewa na watu ambao walikuwa katika huo mkutano, na akaambiwa lazima afurushwe na Azimio vile vile, watu msikubali mtoke katika Azimio.
Afurushwe. Nina swali Mheshimiwa Ndolo. Fununu zimesambaa mitandaoni na kwingineko kwamba vuguvugu lenu la Linda Mwananchi linafadhiliwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ili kuvuruga serikali ya sasa na chama cha UDA na ambacho kimeungana na ODM ile nyingine. Kuna ukweli katika madai hayo?
Lofty, kwana mimi nakuuliza ndugu yangu, kuna ubaya? Kwana si pesa inafanana?
Oh.
Pesa inafanana mzee.
Naam.
Kumbe ni mambo ya pesa.
Wacha bwana, hata kwana kufadhili nini?
Angesema.
Kufadhili si unatoa pesa?
Kufadhiliwa si shida.
Kufadhiliwa sio shida.
Watu wanapenda tu kuzungumza hivyo, anafadhiliwa na unajua ni siasa, lakini hata kama akifadhiliwa kuna ubaya gani?
Naam.
Si pesa inafanana na wao, kwani unaona vile mambo hii toka hata kama Raila alikuwepo, ushaona watu wanavaa zile manania ya ODM barabara nzima, pesa wametoa wapi? Sifuna mwenyewe aliwaambia, yeye ni mmoja wa wale signatories, wale vitu vinafanyika nje ya ODM wakati wao wanakwenda, hakuna pesa zimetoka ODM,
Hakuna hela zimetoka ODM.
Naam.
zinatoka wapi?
Kwa hivyo hakuna ufadhili.
Mimi sijaona ufadhili.
Mnahitaji ufadhili.
Unasema
Kama kungekuwa na ufadhili, kungekuwa na ufadhili, tumefanya kitu gani kikubwa sisi?
mnafadhili ODM serikali ya Kenya Kwanza na UDA?
Ni kweli mnafadhili?
Yaani mimi nauliza, na wacha niongee haya mambo mawili. Nauliza, mimi nikitaka kufanya mkutano wangu Mheshimiwa Reuben Ndolo, lazima nifadhiliwe na mtu. Mimi ni mbunge, nikitaka kufanya mkutano Mathira na ninunulie watu kofia ya UDA, lazima mseme nimefadhiliwa. Acha nikwambie Reuben Ndolo, kwa sababu maybe hauna. Sifuna ni kijana, na unajua wakati mwingine sisi vijana tunakimbia, tunapoteza. Sifuna alitisha kiti ya cabinet secretary wa Interior Security wakati imetengenezwa broad based, imekuja mambo ya broad based, Oparanya akakuja, Mbadi, Opiyo Wandayi, nani Joho.
Joho
Sifuna alitisha kiti ya internal security. Kaambiwa na baba, kijana, wacha nikulee bado, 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 wacha nilee wewe, tuendelee wakati ikifika. So hii machungu yote na makasiriko na fitina ni kwa sababu pia yeye alitaka awe baadhi ya wanawaziri, akaambiwa bado.
ya wa mawaziri.
Na ndio maana mpaka wakati mwingine unaona ako na machungu kidogo, so itatulia, sababu wakati mwingine vijana tunakimbia, tunataka hii, tunataka hii, na tumefundishwa kwa wakati mrefu, polepole ndio mwendo.
Naelezwa kwamba Fadhili anataka kuuliza swali kutoka Kitale. Kadere. Haya, Kadere moja kwa moja kutoka Kitale jamani. Sema nasi jioni ya leo, uliza swali ujibiwe.
Halo, habari zenyu hapo?
Kadere, ushagurumisha gari ukashaenda?
Halo, habari Fredrick Mishiriri.
Twakushika vizuri sana. Uliza swali jamani.
Mimi niko na jambo kusema kwamba ODM ilikufa. ODM ni marehemu saa hii imekufa, inayumba yumba, inarusha miguu, ni ng'ombe ili inachinjwa kisu ijachinja kabisa, imalize, inarusha miguu. Maana mi najua deputy nini party leader kila alikufa, mwenye angechukua hiyo nafasi ingekuwa deputy party leader. Kwa mfano sasa hivi Ruto akiaga dunia, God forbid, inabidi Kindiki ndiye achukue uongozi. Sasa hii wanapeaje ndugu yake mwenye hata asikikangi hata kwa maandamano ya Raila Wanga, hakuna mahali alikuwa anapewa party leader. Hiyo haifai, inafaa deputy ndiye angechukua. Alafu kukienda kwa Sifuna, Sifuna ni mtu wa matunda, unarushwa mawe, hiyo ni kawaida. Because kama president mtu wa matunda, kama huna matunda, mbona watafuata kumpiga mawe?
Mti wa matunda.
Kwa mikutano yake ni ya amani, wanamrusha matia gasi, wawachane kama ni mjinga, hana akili akae, na kama hana akili yako wanaitafutia nini?
Naam. Shukran sana. Haya.
Mi naunga Reuben Ndolo kabisa, mbunge alikuwa Makadara. Sisi ni one term, Kitale ni one term. Mambo ya ODM hii imekufa, nenda kabisa, maana wana kataa.
Haya.
Haya, asante.
Asante. Kuna swali hapa tunaweza ongezea na hilo. Huyu anaitwa Isaac Wafula. Anasema, anauliza, je, muulize Mheshimiwa Eric anaufahamu mkataba baina ya Ruto na upinzani katika mabano Raila Odinga? Je, anayoyafanya Sifuna yanaendana kombo na huo mkataba? Amepinga wapi kwenye huo mkataba kama anaujua?
Nani amesema amepinga?
Kama naam.
Sababu hiyo swali inajibu vile nimekuwa nikikueleza kwamba hiyo maneno ambayo yanaendelea kwa ODM haihusishi UDA. Hiyo ni mambo yao, ni siblings rivalry.
Lakini mko kwenye ndoa, ushaingia kwenye ndoa.
Ya, lakini tuko na chama yetu. Sisi tukienda kwa chama yetu tunaongea mambo ya chama yetu. Mambo ya ODM wakorogane, wafanye hiyo siblings rivalry, watulie, alafu tuendelee na broad based. Sisi tukienda kwa chama yetu hatuongei maneno ya broad based. Tunaongea maneno ya UDA.
Na ODM wakienda kwa ODM wanaongea maneno ya ODM. Tukikutana wote tunaongea maneno ya broad based. Hakuna mahali tumekutana tukasema hii vuguvugu ambayo iko kwa ODM sisi tunaingilia. Hatuingilii. Ni vile watoto wa jirani wakikorofishana, unagojea watulie wasote mambo yao kifamilia.
Naam. Lakini hisia iliyo wazi mheshimiwa ni kwamba Sifuna anatatiza utekelezwaji wa mkataba. Hata katika ufunguzi imeonekana wazi kwamba alikuwa pale mwenyewe, baada ya pale tayari alianza kupinga.
Lakini kuna Central hasimamishi. Wamesema mambo ya 10 point agendas ambazo baba alisema ziangaliwi. Sifuna hana nguvu sababu Central Committee ikikaa chini iseme tu kama chama cha ODM tumekubaliana namna hii,
Naelezwa tusimamishe matangazo ya kwa televisheni, lakini kwenye kiwambo cha mtandao tunaendelea sekunde chache kutoka sasa.
Sifuna hatapinga.
Tunazungumza na Ruben Ndolo, alikuwa mbunge wa Makadara. Eric Wamumbi, huyu ni mbunge kule Mathira. Kwake Rigathi Gachagua. Mimi naitwa Frederick, pale ni Lofty Matambo. Tukirejea basi tunaendelea mdahalo huu kwenye mitambendi ya moja kwa moja. Tunasema kwenye online, usiende kokote. Tunarejea dakika chache kutoka sasa.
Safi.